Klabu za mpira East and Central Africa. Kwa lazima haziwezi kukaa tu eti kuna mambo ni yasimamie, kuna mambo anatakiwa aende kule. Kama hii saa 7 tushamtangaza mtu. Tumepitia page yetu. Kama mjaangalia saa 7 kuna mtu kasajiliwa midfielder holding wa Kiganda Lwanga. Tumemweka mle saa 7. Kuna mambo tutawaambia nyie, kuna mambo na sisi page zetu lazima tuzibebe, au sio bwana? Lazima kuna mambo tutaambiana wote, kuna mambo yanaenda kule. Kwa hiyo namna gani itapatikana Platinums, vituo vitakavyouzia tiketi, twendeni kwenye peji zetu tusome, tuangalie, tutawaambia. Wajibu wetu sisi kama media kujua kiingilio. Timu ya Plateau, naongea jamani, presi yangu mie. Hatuwezi kuwa mimi naongea na kuna Mswahili kaka pembeni anasema. Ukitaka kusema naenda kusema pembeni. Nimelipia shekhe hapa. Plateau wanaingia Ijumaa. Wageni wetu wanakuja Ijumaa nadhani asubuhi, haijatoa confirmation kamili, na waamuzi wanafika kesho. Waamuzi wanatokea Kenya, match commissioner anatokea Zambia, nadhani anatangulia match commissioner, alafu baadaye watakuja waamuzi. Wageni wetu wanafika siku ya Ijumaa. Kutakuwa na protocol za COVID-19. Naomba hizi tuzingatie wote. Watu katika mageti yote kutakuwa na sanitizers, lakini tumeshauriwa au tumeambiwa ni muhimu kuvaa barakoa. Unajua wenzetu huko bado wanadhani, yani hawaamini hivi, lakini hawajui kwamba Mungu katukubalia dua zetu wa Tanzania kupitia rais wetu ambaye tuomba sana tuombe, tumefanikiwa. Mimi juzi nilikuwa na mgeni wangu ametoka Nepal. Nepal iko mbali sana, kuna nchi moja iko mbele mbele ya India huko. Amefika hapa, nimekwenda kumpokea, anashangaa kila kitu kwamba anaona airport hamna mtu amevaa mask, watu hawajavaa gloves, watu hawawi sanitized. Anashangaa sasa, nikamchukua nimemleta hapa Serena. Njiani anaona watu tu wanatembea. Usiku nikampeleka klabu, karuka manyoka. Nchi nyingine hakuna hizo, dunia nzima nchi imejifungia, imekaa kama kwenye kabati wewe. Watu kutoka Nigeria juzi wanatuhadithia, huwezi kukuta watu wanapati. Lakini hapa Mungu kwa maarifa makubwa aliyotumia rais wetu, kwanza ya kutuondoa hofu wa Tanzania na kupokelewa dua yetu ya Mungu, sisi hapa hatuna. Lakini bado protocol za COVID-19 za CAF zimetuelekeza lazima kila anaingia uwanjani apate hiyo sanitizer, lakini lazima avae barakoa. Kwa na washauri washabiki wa Simba, hii mechi tena hapa sio wa Tanzania, washabiki wa Simba, nisiwe mnafiki. Au watu 30,000 nazungumzia washabiki wa Simba. Wewe hata ukiwa Mrundi kama mshabiki wa Simba na wazungumza na nyie. Tanzania inawakilisha nchi, lakini tunawataka uwanjani ni washabiki wa Simba. Narudia, washabiki 30,000 wa Simba. Maana kama unataka Tanzania baadaye unakuja pale unashangilia wageni, wewe mimi nataka watu 30,000 wa Simba. Nida wanaanza, wanaitwa Nida wale, wanaanza kuuza leo tiketi kupitia mitandao. Wengi watu wa Simba mnazo hizi kadi, mnunue haraka. Wao wasubiri mechi zao za Kalaingangu. Sisi tunaenda, tuna jukumu tumepewa la kitaifa. Tunaomba tuheshimiane katika jukumu la kitaifa. Tunaomba heshima kwa bingwa wa nchi. Na narudia, ikitokea bahati mbaya amepenya mmoja wao kuingia ndani ya uwanja, asipigwe wala asibughudhiwe. Hili muhimu sana kwa Simba. Always tubaki na ustaarabu wetu ule ule wa kiasili waliotuachia mababu zetu. Tusiruhusu kumbughudhi mshabiki wa timu pinzani anapokuja kutuzomea uwanjani. Tusiruhusu kwa namna yote. Mwacheni tu. Pira biriani la pale anaweza likamtia wazimu mwenyewe akaondoka. Na kwa sababu tunakwenda na tiki taka kwa hata waandishi kuna wakati mnaruhusiwa kusupport, kwani hili jambo la kitaifa, tiki taka kwa toa sauti, yeah.
Hii vipi bwana? La mwisho, ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kwa mtu yote yule kama taifa lake, ukiacha Mungu wake. Yaani ukiacha Mungu wake, kitu kingine kikubwa kwa mwanadamu wa nchi yote ile ni ule utaifa wake. Nazungumzia wananchi wake kwa nchi yake. Simba na Namungo zikifanya vizuri kwenye mashindano haya makubwa kabisa, tutarudishiwa points zetu ambazo zitaongeza ranking ya Tanzania katika Champions League na CAF Confederation Cup. Nakumbuka mwaka juzi tulipambana tukafika points 18 kama sikosei, zikawa dropped baada ya Simba kutofanya vizuri, wana wengine tuliowabeba wale wale Azam na KMC. Kwa hiyo baada ya kukosa zile points, mwaka huu tumerudi kwenye timu mbili. Kwa hiyo kwa mtu anayejali maslahi ya nchi yake, anayejali maslahi ya klabu yake hiyo hiyo ya kutoka huko huko, kufanya vizuri kwa Simba kunatoa nafasi ya yeye kuja tena, kwa sababu nawahakikishia sisi tutachukua ili ligi ya Tanzania miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo ukigoma kutushangilia, kaa nyumbani ulalamikie chooni. Ukija pale kutuzomea haitakusaidia, kwa sababu mwakani haumo tena, tutarudi wenyewe. Na kuhakikishia sisi tutakuwa tena mabingwa tu. No doubt about it. Inshallah. 10 years back to back, 10 10 10 10 mpaka 10. Hapo ndo tunaangalia tumpe nani? Azam tuwape KMC. Tutachagua sie. Kwa hiyo wao sasa hivi wako pale wametushikia tu kile kiti chetu, baadaye tunakuja wenyewe wanaume tunafanana hivi na kwa pwani. Kwani ambia wapi? Lakini ili kombe tutalichukua. Kwa hiyo wanayo hiari aidha kutushangilia au kukaa nyumbani kutusubiria. Sisi tutakuja kushinda ubingwa tena wa ligi kuu. Haya maneno yangu niliwaambia mwaka jana wakati walipokuwa wanaongoza kwa muda. Mliokuwepo kwenye press yangu mwaka jana nilisema maneno haya, na leo narudia tena. Hiari ni yao, sio walazimishi. Sio ubingwa ule ni mali yetu. Si hatuwezi kusajili wachezaji wa maana wao wakaleta vituko afu wao wa mabingwa. Wala Mungu hahusiki, wasimsingitie Mungu yupo. Mungu hawezi kukusaidia wewe umesajili mchezaji wa dola 2000. Mimi nimeleta kitu cha maana, itawezekana vipi? Mungu gani anahusika katika mambo hayo? Mungu ana mambo makubwa ya kufanya, kuumba watu, kuchukua riziki za viumbe wake, dhambi, mijitu mingine umilevi imekaa mijitu. Aanze kuhangaika na dua ya utopolo kweli? Mungu gani huyo? Nyie mjiandae, mnamtegemea Mungu. Astaghfirullah alazim. Basi asanteni sana wanahabari, kama kuna swali lolote ruhusa.